Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Na nimekuwepo Zanzibar kwa miaka 18 hii. Nilipofika Zanzibar, kwa kuwa Mungu hakuwa amenijibu majibu yale ya kwamba Muislamu anaokokaje, nilikuwa bado ninapata shida. Nina mzigo wa kumwona Mungu anafanya mambo. Nilikuwa na tracts zangu mkononi. Unamwanzaje kumwambia Muislamu Yesu, habari za Yesu? Unaanza kumwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo tu tayari umeshaanza kukufuru kabla hujaendelea mbele. Unaanzia wapi? Ukisema alikufa kwa ajili ya dhambi zako, kwanza hiyo tu ni kufuru, kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu hawezi kuuawa. Na wanafundisha hivi, huna pa kuanzia. Unajua nilikuwa nimekosa pa kuanzia. Unajua nilichokifanya? Nilikuwa ninaenda maeneo ambayo yako wazi. Najua hiki ni kituo cha daladala, nachukua truck naweka hapo. Nachukua truck naweka hapo, kwa sababu sina uwezo wa kusema nao. Na Mungu akaniacha kwenye hiyo shule taratibu. Nilikwenda kwenye hiyo training hatua kwa hatua. Siku moja wakati narudi nyumbani, nilikuwa na trucks zangu, nikawa ninarusha hivi moja moja, natembea, nakata kona, naenda zangu nyumbani. Sababu kuwapa mkononi siwezi. Kuambia Yesu anawapenda siwezi. Kuambia Yesu anaponya siwezi. Ukimtazama tu umeshakata tamaa hata kabla hujamwambia Yesu anakupenda. Nakata kona. Nakata kona. Nikaenda mpaka nikaingia ndani ya nyumba yangu na kuonyesha Mungu alivyonifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni limbuko la utumishi wangu wa namba 1 Zanzibar aliokoka kwa njia hiyo. Akaja kijana mmoja Mzanzibari wa kuzaliwa, askari wa jeshi la wananchi. Akawa anapita. Anapita namna anaona hivi karatasi. Ana hivi karatasi vipi hivi? Akaona badili nini? Abadili njia. Maana vikaratasi ni kama vinamfuata. Kumbe kule anakobadili ndiko ambako na mimi nilipita. Si kama unajifunza kitu. Akaenda sasa akaona awe anabadili badili njia. Kumbe vile anapotaka abadili badili ndio anapita hasa mle nilikuwa nimepita mimi. Kwa hiyo akabadili badili njia, kila akikata kona anakuta viko. Kumbe akikata kona ndiko kule nilipita. Mwisho akasema, kwani ni vina nini hivi? Akaamua nifanye nini? Aokote. Kosa. Yaani Roho Mtakatifu unampa goli hapo kuna kipa. Hata ukiweka kipa anapiga tu. Hapo vipi? Akaokota, akachukua. Aliposoma Roho Mtakatifu akakamata moyo wake. Jamani, ni Mungu anaokoa. Bwana asifiwe. Ni Mungu anaokoa. Akaokoka. Baada ya kuokoka, nikajua kwamba jirani yangu ameokoka. Amekutana na Mungu kupitia ile truck. Nikaenda nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake nikakutana na mkewe. Mkewe tangu ameoana hajawahi kupata mtoto. Miaka yote walioishi hajawahi kupata mtoto. Sasa yule kijana ameanza kuja na kanisani. Tunamtembelea yule kijana na tunamwambia mke wake, Mungu anaweza kukupa mtoto. Anasema hicho kitu hakipo. Kwani siuamini tu tukuombee? Baada ya kitambo kirefu cha kuendelea kumtia moyo, siku moja akakubali, tukabandika mkono. Hivi ninavyoongea wana watoto kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye wakawa wamehama kutoka Zanzibar wakahamia Tabora, wanaendelea huko. Tena nakumbuka siku moja zimeingia hela kwenye simu yangu. Hela ndefu tu ya kutosha. Nikasema jamani, watu wamekosea. Sasa sio mshirika wangu, ni yani alishaenda huko, lakini kumbe alitunza namba yangu. Nikashtukia hela zimeingia tu.
Nyingi tu za kutosha. Jamaa, watu wamekosea tena, unajua kutiana majaribu. Sasa hii hela imetokea wapi tena hii? Sijui kama umewahi kupata shida hiyo, hela inaingia alafu unaanza kupata shida, sijui niirudishe, sijui nimpigie simu. Itakuwa ilitumwa kwa ajili ya mimi tu, unajifariji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile namba nikawa sikuipata vizuri, baadaye nikaipiga. Maana alituma kupitia namba yake ambayo mimi sasa sikuwa nayo. Nikamwambia, bwana, kuna namba hii, wewe ni nani? Akanipa jina lake. Akasema, wewe ni fulani. Sasa hizi hela ulizotuma umetuma kwamba umekosea. Baba, mimi nimekukumbuka sana, nimeona nikubariki. Haleluya! Kuna kitu ninajenga ingawa hatua kwa hatua kwenye ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko letu la msingi linazungumza hofu ya Wayahudi. Na kwa nini wanafunzi walikuwa wana hofu? Walikuwa wana hofu kwa sababu jamii ile ilikuwa imeiva kinyume na Kristo kwa uchochezi wa shutuma za uongo na za kutunga dhidi ya Yesu Kristo. Jamii ilikuwa imeiva. Wale wapinzani wa Yesu walikuwa wamefanikiwa kuifanya jamii iende kinyume na Yesu. Walikuwa wamefanikiwa kuchochea uasi dhidi ya kweli. Walikuwa wamefanikiwa. Kwa ndio maana hata Yesu wakati anasulubiwa pale anasema, nani mnamtaka? Yaani Biblia inasema hivi, kelele za wapinzani zikawa zina nguvu kuliko kelele zinazomuunga Yesu, akauawa. Biblia inasema na kelele zao zikafanya nini? Zikashinda. Kilikuwa ni kwenye kilele cha upinzani. Lakini pia na lile baraza lililokuwa limesimamia ile roho ya upinzani ilikuwa bado hakujafa hata mmoja. Baraza la Sanhedrin. Na nasema hayo ndio mazingira ambayo Yesu alituma kanisa. Analitumaje kanisa? Tunapoona katika lile andiko la msingi, Yesu anasema kama vile Baba alivyonituma na mimi ndivyo ninavyowatuma. Na nataka tujadili kwa kiasi hiyo neno la kama Baba alivyonituma na ndivyo na mimi ninafanya nini? Nawatuma. Yako mambo kama matatu manne ya kuangalia. Yesu alitumwaje? Ili tuone alivyotumwa yeye na sisi ndivyo tunavyotumwa na tunafanya kama alivyotumwa. Jambo la kwanza, Yesu hakuja katika hali ya utukufu. Hakutumwa katika hali ya utukufu, alitumwa katika hali ya unyonge. Hiyo ni approach ya kwanza, kama alivyotumwa. Kwa sababu Biblia inasema katika Wakorinto wa pili mstari wa 12, Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9, Paulo mtume pia ananukuu hayo mazingira. Anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Paulo mtume aliielewa hiyo hali, maana Yesu hakutumwa katika hali ya utukufu, ni katika hali ya unyonge. Alikuwa ni mwenye utukufu mwingi sana mbinguni, lakini hakutokea katika hali ya utukufu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Yesu hakuanzia matawi ya juu. Yesu alianzia matawi ya nini? Matawi ya chini. Na anasema kama nilivyotumwa ndivyo ninavyowatuma. Na Paulo mtume ananukuu hiyo hali situation katika andiko hilo nililolisoma. Biblia inasema katika ile Wakorinto wa pili sura 12 mstari wa 9 anasema naye akaniambia. Unajua Paulo alikuwa na shida fulani, na mnakumbuka ile kesi ya mwiba ambayo wanatheolojia wametofautiana sana katika kutafsiri ni nini maana yake. Lakini mimi sitaki kuingia kwenye hizo conflict, lakini ni nukuu hicho kipande cha andiko katika hiyo context. Anasema akati amemuomba Mungu mara tatu hilo jambo limuondokee.
Jibu lake lilikuwa hivi, anasema naye akaniambia. Hivi ndivyo Yesu alivyomwambia. Naye akaniambia, anaeleza Yesu alimjibuje. Naye akaniambia, neema yangu na ikutoshe, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Alafu sasa hii ndio ilikuwa conclusion yake. Anasema kama ndivyo basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Na anaeleza kwa nini. Anasema ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Anaeleza mahali pengine katika Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 7, anasema hivi, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Sasa chombo cha udongo, unajua ni chombo delicate. Ni chombo ambacho ukikidondosha kinaweza kuvunjika kirahisi. Ni chombo ambacho hakiwezi kuhimili misuko suko. Kama ningelikuwa na mshauri Mungu, ningemshauri hivi: weka vitu vya maana kwenye vyombo ambavyo yani ni ngumu kuharibika kwa urahisi. Lakini kwa hekima ya Mungu yeye alifanya tofauti. Hakuchagua vyombo imara, hakuchagua vyombo madhubuti, alichagua vyombo vya kawaida, alichagua vyombo dhaifu, alichagua vyombo visivyo na umaarufu, alichagua vyombo visivyo na maana sana. Anaviita kwa lugha ya picha vyombo vya udongo. Na anasema humo nimeweka mambo ya maana. Anasema lakini tuna hazina. Hazina ni vitu vya thamani, ni tunu. Unajua unaposikia mgodi wa dhahabu, mgodi wa dhahabu ni hazina. Ni hazina ambayo Mungu ameweka kwenye udongo. Jamani, amina. Sasa anasema tuna hazina, lakini hazina hii imewekwa kwenye vyombo vya udongo. Na kwa nini ameweka kwenye vyombo vya udongo? Anaeleza na sababu. Ili adhama kuu ya uweza. Hicho si Kiswahili cha Kimvita, kidogo ni kigumu, Kiswahili cha Kiunguja hivi. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema the surpassing power. Hiyo adhama kuu ya uweza ni surpassing power. Maana ni uweza unaopita viwango vya ufahamu wa mwanadamu. Hiyo hazina ni uweza unaopita viwango vya akili ya mwanadamu, ambavyo vinaweza kuleta matokeo. Na vikileta matokeo, anasema hivi, sifa hawezi akachukua mtu, kwa sababu ni beyond human, ni zaidi akili, uwezo, rasilimali, nguvu, ufahamu, elimu na utajiri wote unaweza kupatikana katika mwili. Ili sifa irudi kwa nani? Kwa Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Ngoja nizungumze kwa namna nyingine. Unapoangalia safari ya Yesu kuelekea msalabani, safari ya Yesu kuelekea msalabani, unaona alianguka mara 7. Akadondoka akainuka, lakini anasonga mbele. Akadondoka akainuka, lakini anasonga mbele. Akadondoka akainuka, lakini akasonga mbele. Lakini palikuwa na mtu, sema palikuwa na mtu aliyebeba msalaba pamoja na nani? Kumalizia safari. Walikuwepo wengi, lakini palikuwa na mtu aliyebeba msalaba pamoja na Yesu kumalizia safari. Huyo mtu jina lake Simoni. Anaitwa Mkirene, sio kwa sababu Mkirene ni jina la baba yake. Mkirene ni kwa sababu ya anakotoka. Alikuwa anatokea eneo linaitwa Kirene. Kirene ni Northern Africa. Ni eneo la kaskazini ya nini? Ya Afrika. Sasa macho yangu yanaona kitu cha tofauti. Sijui kama wewe unaona kitu kama cha kawaida. Mimi kwenye hilo nimeona kitu cha tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kijiti cha injili kimepokezana na watu wa aina nyingi wamepokea kijiti. Lakini pana mtu anaitwa Simon Mkirene Mwafrika. Alibeba pamoja na Yesu msalaba kumalizia kazi. Na tuko kwenye dakika za lala salama tunamalizia gospel. Anasema ameweka Vyombo vya udongo visivyo na sifa, ili adhama kuu ya uwezo isiyo juu ya wanadamu iwe ya Mungu peke yake. Sasa kama kuna bara ambalo tuko less fortunate kwa namna ya kibinadamu ni Afrika. Ukisema magonjwa yanapatikana wapi? Sio kwa sababu kule hakuna, lakini wenzetu wameshafika mbali kiteknolojia. Ukisema umasikini uliokithiri, uliopita viwango vya kawaida. Ukisema watu ambao tuna elimu ndogo, vyovyote utakavyoisema Afrika, tunaposema dunia ya tatu, wewe usihangaike kwenda mbali. Yaani katika jinsi ya mwili tuko chini sana. Alafu unaona Mungu anamchagua Mwafrika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nasema hivi, wakati Yesu anapanga timu, nane wa kwanza, nane wa pili, nane wa mwisho, ulikuwa kwenye orodha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulikuwa na mabingwa kwenye mabara mengine yalipeleka injili, yamefanya kazi kubwa. Lakini unajua mahali pekee sasa hivi ambapo unaweza ukafanya mikutano na ukaona maelfu ya watu wanaelekea injili sasa hivi kuliko mahali pengine popote ni Afrika. Kuna response kubwa sana ya injili Afrika. Na ndio maana hata wenzetu wanapenda kuja kufanya mikutano mikubwa Afrika. Ukidondosha vipeperushi kila mahali hapa. Ametoka Yongureni, nani noni? Amriza wiki iliyopita Morogoro. Sijawahi kuona umati wa namna ile. Mji wa Morogoro ulitikisika. Kafanya hivyo Ulaya. Pita na ndege, dondosha vipeperushi, hata kokota waokote. Au ana. Tuko very responsive for the gospel now kuliko wakati mwingine. Na sisi sio bahati mbaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uko wajibu mkubwa wa kimungu tunapokea katika kipindi hiki. Na ndio maana tunapotakiwa kwenda, kuna vitu havipaswi kuwa kwenye ajenda sana. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi, go into all the world, nendeni ulimwenguni mote. Mimi na wewe mimi ningelikuwa ni Petro, ningeuliza nauli. Sasa unaendaje bila nauli? Lakini uliona hela iko ni ajenda pale. Waliwaambia wasubiri nini? Uweza ukija na kila kitu kinakaa sawa sawa. Yesu anajenga multi-billion dollar project ya kufikia dunia, alafu hana ajenda ya hela, haiko mezani. Nasema, Yesu kuna ajenda umesahau. Nini? Hela. Sasa tunaendaje bila hela? Lakini hela haikuwa ajenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya jambo ambalo ni hindrance kwetu ni hela. Yaani tunapojitazama kama watu weusi, tunapojitazama kama Waafrika, moja ya ajenda yetu ambayo inatukwamisha sisi, hela. Unafanyaje huna rasilimali? Unanunuaje jukwaa wakati huna hela? Unanunuaje speaker huna hela? Unajengaje kanisa huna hela? Unaanzishaje kanisa kubwa huna hela? Unaendaje mbali huna hela? Lakini hela haikuwa ajenda. Hela haikuwa ajenda. Sio kwamba hela hatuihitaji, tunaihitaji sana. Wala msije mkafikiri kwamba mimi napinga kuweka budget na kutumia fedha na kupata fedha. Lakini fedha haikuwa ajenda. Na injili ilienda, na ilienda kwa hela, ingawa hela haikuwa ajenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mzee wetu mtoka mbali, maono haya kanisa yamefanikiwa. Kama hela ingelikuwa ajenda, leo tusingekuwa na haya mambo yaliyotokea leo. Kwa sababu yangemuumiza kichwa unapozungumza magari, majimbo 70 na ngapi? Majimbo 69 wanatembea makruga, kila ukiweka toto pale wange collapse wakiwa kwenye kile chumba. Lakini power vision Mungu aliprovide. Leo si tunatembelea magari bwana, mpaka na makatibu tunatekenya. Kania nya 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 nya, wow.
Injili itaenda tu baba, hela tutakutana nayo mbele kwa safari. Lakini tukikaa hapo hakuna hela itakuja. Lakini tukienda tutakuta kila aina ya hela tunayohitaji iko mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja Bwana Yesu akataka nifundishe kitu kwa namna ngumu sana. Kule Zanzibar nikachelewa. Nilikuwa nakwenda Dodoma kuhubiri na nilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Yesu akasema ngoja nikuonyeshe hii kitu nilioandika huko. Lile geti ambalo anapitaga rais wa Zanzibar, ambalo ili upite ile geti lazima uwe na VIP au diplomat card. Huwezi kupita hiyo. Nikawa nimechelewa. Na ndege haisubiri mtu. Yesu alisemaje na pilot mimi sijui. Na ilikuwa ni Fokker, ndege ya serikali. Miaka ile. Na ndio napanda ndege kwa mara ya kwanza. Mzee, nimepandia ndege Zanzibar kwa mara ya kwanza. Nikaingia wazi tuzunguka VIP gate kwa sababu pale wameshazuia, huwezi kuingia tena. Nikazunguka VIP. Nimesimama VIP gate, tunaonana na pilot yuko kule. Ndege haijaruka. Anaita. Na mapolisi wako pale wananitazama. Nina briefcase na Biblia upande mmoja. Ashukuriwe Mungu, Biblia ilikuwa nje. Sasa wale ma gatekeeper, maaskari wale wanaotunza gate la VIP wanamtazama pilot, alafu wanamtazama mimi, alafu pilot ameshuka, watu wanasubiri. Sasa wanajiuliza huyu nani? Ungekuwa wewe ungeondoka kwa mwendo gani? Hii kazi na mwenyewe, watumishi wa Mungu. Nilipita VIP gate bila diplomat card wala VIP card. Wananipisha, ninapita, nimepiga briefcase hapo nikaingia. Wanajiuliza kwenye ndege, huyu anayeingia ni nani? Na pilot hakuniuliza ni nani. Yesu alisema naye nini? I don't know. Pa! Nikaenda nikaketi, nikakaa kwenye pipa. Nikatua Dodoma gita. Nikampigia saluti Yesu, akasema Yesu nimekukubali. Achana na wewe. Hii kazi ina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akisema nenda Sudani ya Kusini, nenda. Akisema nenda Warabuni, nenda. Akisema nenda Amerika, nenda. Maswali mengine utajibiwa mbele ya safari. Ukitaka majibu yote hapa hapa, kuna vitu haviwezi vikatokea, kuna vitu haviwezi vikafanyika, kuna vitu haviwezi vikaonekana. Ukitaka majibu yote hapa hapa, kuna vitu haviwezi vikatokea. Lakini ukisema naenda Baba, utakutana na muujiza wako mbele ya safari, utakutana na matendo makuu ya Bwana mbele ya safari. Ni mbele kwa mbele. Tikisa mkono, sema ya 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 ya, sema power. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niko Zanzibar, nikasema hawa watu hawa ukibiri injili ya siku 5 hii, 6, 7, watu hawa hawaelewi. Hii nipige non stop ndio tutaelewana. Nikatangaza kongamano la siku 42. Rafiki zangu wachungaji wakaniambia hivi, kongamano la siku 42 kwani Zanzibar umepewa peke yako? Sikujibu. Kuna mambo hayatokei mpaka umethubutu. Kuna vitu havifanyiki mpaka umethubutu. Unajua kitendo cha makuhani kuingia kwenye mto ambao una magogo, unakokota na unaona unavuma, ilitaka moyo. Lakini ulipothubutu bahari ilipasuka. Kapiga wiki la kwanza likaisha. Kapiga wiki la pili likaisha. Kapiga wiki la tatu likaisha. Kapiga wiki la nne likaisha. Kapiga wiki la tano likaisha. Kapiga wiki la sita likaisha. Kapiga wiki la saba. Nikapeleka baharini kubatiza watu 99 kasoro mmoja.
99. Watu 99 Zanzibar. Ndipo nilipojifunza ubatizo si ule wa kupiga chali. Unajua tumezoea ule ubatizo wa unamlaza mtu hivi afu unamuibua. Hasa kamwili kenyewe haka akajai kwenye kiganja. Mwenzangu, si ningevunjika mgongo. Nikamwambia hivi, unapiga magoti. Ukishamaliza kupiga magoti unainama. Nikawa nabatiza kwa mbele. Kuna vitu vingine unajifunza mission field. Maana ni jiji baba, utaliweza. Watu 99 unabatiza peke yako. Akishapiga magoti maana yake maji yako wapi? Yako shingoni. Sasa kumalizia kichwa hiyo unashindwa hata wewe. Maana akishapiga magoti nimempunguza nguvu asilimia 99, amebakiza kichwa. Kichwa ni wa. Swala si ni kuzama, kwani lazima uzame kwa nyuma? Au makuhani mnaniambiaje wazee? Hapo sawa eh? Hapo vipi? Lakini kama watu unaobatiza 4, 6, 8, hiyo haina shida. Lakini tunakwenda kwenye revival, tutapeleka kubatiza watu mpaka 200 kwa siku moja. Utabatiza hivi, usitoka hapo unaenda kulazwa kiuno akifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba alianzia matawi ya nini? Matawi ya chini. Anza na chochote kinachowezekana sasa. Chochote kinachowezekana sasa hivi. Chochote kinachowezekana. Chochote kinachowezekana sasa hivi. Anza na chochote kinachowezekana sasa hivi. Anza na kinachowezekana sasa hivi. Usisubiri kuungwa mkono. Usisubiri kupelekwa. Usisubiri kufadhiliwa. Anza na kinachowezekana. Wakati naenda Zanzibar sikupelekwa na mtu mimi. Lakini nilipata support mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza na kinachowezekana. Jambo la pili ambalo Yesu ananifundisha katika jambo hili, alitumwaje na sisi tutume, alipelekwaje na sisi tupelekwe. Kwa mfano ule, aliacha enzi. Hilo ni jambo la pili. Aliacha enzi. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu. Aliacha enzi. Anasema kama Baba alivyonituma ndivyo ninavyowatuma. Mwambie jirani yako aliacha enzi. Aliacha enzi. Gabrieli hapa, Mikaeli hapa, maserafi hapa, wazee 24 hapa, utukufu wa mbinguni, yale mawe ya moto, ile enzi, malaika wanaanguka na kusujudu kila siku. Mazingira ya utukufu, aliacha enzi, mahali pa mamlaka, akashuka mpaka anatoa namna ya mtumwa, anavaa mwili wa kibinadamu, anapiga makofi. Anasema kama Baba alivyonituma ndivyo ninavyowatuma. Iliniingia kwa kina sana hii kitu. Iliniingia kwa kina sana. Sema aliacha enzi. Aliacha enzi. Kuna vitu ambavyo ili vitokee, kuna vitu lazima tuache. Vitu lazima tuache. Ni rahisi kusema watu wanaokwenda mazingira magumu ni watu maalum. Na ndio maana ingawa hitaji la eneo ambayo ni magumu ni kubwa, lakini mwitikio ni mdogo, kwa sababu tunapiga gharama. Kuna vitu inabidi tuache.
Hiyo ni ishu ngumu. Ni ishu ngumu. Wakati natoka Zanzibar, kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu. Wakati nilikuwa nimempigia mimi simu namjulisha ninahama Zanzibar. Akaniambia unahama Zanzibar? Ni mmoja kati ya wahubiri ambao niliwaita kwenye makongamano yale nilikuwa nikifanya Zanzibar. Akaniambia, Marwa, una akili sawa sawa? Unaenda wapi? Nikamjibu, umewahi kufika Mzumbe? Akamwambia sijawahi kufika. Unajua kuna washirika wangapi? Akamwambia sijui. Unajua mchungaji alikuwa analipwa shilingi ngapi? Nikamwambia sijui. Na wakati hiyo Mbweni Christian Revival Center imeiva baba. Hilo kanisa limeiva. Ndani ya Zanzibar nina watu karibu 500 kasoro. Naweza kwenda popote kwa flight, kokote Mwanza, kokote. Mzee Kaganga alikuwa akipaa pipa na mimi napaa pipa. Akiingia kwenye hoteli classic anakaa chumba hiki, mimi nakaa chumba hiki. Kanisa tumetoka mbali. Sasa kwa nini Biblia inasema uzimu maisha? Alafu unaenda mahali hujui. Nimeshajenga na nyumba kubwa ya vyumba 5. Nimeweka na maduka mbele. Nimechimba na kisima cha maji ambacho leo karibu jimbo zima linahitaji msaada kuchimbiwa kisima. Mimi nilichimba cha kwangu. Nimeona kana mnara na tenki linamwaga maji. Wow. Nina gari mbili zimepaki. Alafu unaondoka unaenda mahali ambapo huna majibu. Askofu Kaganga wakati namwambia Mungu anasema na mimi naondoka, aliniambia hivi, Marwa, ninajua wewe ni mtu mzima. Hilo ndio lilikuwa jibu lake. Naweza nikakuamini, lakini mmekaa na mke wako mkazungumza? Nikamwambia hivi, nakuja kukuambia limekaa kwenye moyo kwa miaka 2 sasa. Akaniambia ongea na baba askofu mkuu kwa sababu wewe ni katibu wa jimbo la Zanzibar, alafu una kanisa bora. Mimi sitaki kuwa mwamuzi wa mwisho, nikukatalie ama nikukubalie. Akikubali sawa, akikataa sawa. Nikainua waya. Nampigia baba askofu. Nikamwambia baba askofu, Mungu amesema na mimi wingu langu la utumishi Zanzibar linaondoka. Swali lake la kwanza lilikuwa tutapata wapi mtu atakayekubali kutoka huko anakotoka aje Zanzibar alafu achunge hilo kanisa? Nipe muda, taliambia kamati yangu, tutaomba, tutamtafuta Mungu. Kwa hiyo nikakaa, sijui naondoka lini na lini atajibu. Swala la pili akaniambia, unataka wewe uchague kwa kwenda ama sisi tuombe Mungu aseme na sisi? Nikamwambia baba, mimi niko chini ya mikono yenu, amueni nyinyi. Kwa sikujua wananipeleka wapi. Nikajitiisha katika mapenzi ya Mungu. Kwa niko Mzumbe sio kwa sababu nilichagua. Wazee walisema hapa fanya kazi ya Bwana mahali hapa. Kumtii Mungu kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunataka mazingira mazuri, unataka uwe na uhakika, nikipanda kanisa hili hapa patakuwaje? Na maana unaona shanga watu wanagombania Dar es Salaam, kila mtu Dar es Salaam. Nasikia nimepata mzigo wa kwenda mjini. Sumbufu mtupu. Maeneo ambayo ni responsive, baba askofu anasema hivi, tumemaliza. Maeneo yaliyobaki ndani ya nchi ni maeneo korofi. Maeneo yaliyobaki nje ya nchi ni maeneo korofi. Tunataka watu walio tayari kumtii Mungu kwa gharama yoyote. Wanaweza kuanzia chini, Mungu akapanda nao hatua kwa hatua, akawafikisha mahali anapotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Yesu aliacha enzi. Yesu aliacha enzi. Katika mazingira haya kuna watu watakiwa kuacha makanisa yao. Mungu atasema na maaskofu wenye nafasi bora, atasema na waangalizi wenye nafasi bora, atasema na wainjilisti wenye nafasi bora, atasema na washirika, mameneja wenye nafasi zao bora, waache enzi zao. Orabashampa parabakashiba. Waache enzi zao. Usiende kama hujasikia.
Lakini usikie. Usizibe masikio wakati Mungu amesema. Usipambane naye. Usishindane naye. Kuna watu watakutana na vitu vigumu sana katika utumishi, sio kwa sababu mazingira ni magumu. Wamegoma kusikia. Na acha nafasi yangu hii. Nimechaguliwa juzi juzi tu hapa, alafu inakuwaje? Huyu anakuwa sio Mungu. Mungu gani ananichanganya namna hii? Lakini Biblia inasema Yesu aliacha enzi. Aliacha enzi. Kuna vitu vizuri aliacha, kuna nafasi nzuri aliacha, kuna enzi, aliacha enzi ili atufikie wewe na mimi. Dunia inahitaji watu walio tayari kuacha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unajua Amerika ya Kusini Uislamu uliingiaje? Kwa sababu hatujawahi kuwa na wamishonari wa Amerika ya Kusini. Lakini ukienda Amerika ya Kusini utakuta missionaries tu there. Utakuta utume wa Kiislamu huko kule. Mwahi kujiuliza Uislamu uliingiaje Amerika ya Kusini? Niliposikia hii story ilinishangaza sana. Wakati wa misafara ya utumwa ile ya miaka ile, watu wanakamatwa kwa nguvu, wanauzwa kwa nguvu. Walikuwepo mascholars wa Kiislamu. Sikia hii kitu ingie. Walikuwepo mascholars wa Kiislamu ambao walijiingiza miongoni mwa wasafara wa watumwa. Wanauza roho zao, wanauza maisha yao, wanauza utu wao, wauzwe kwa sababu ilikuwa hakuna namna ya kwenda huko. Wanakwenda kwenye maeneo ambayo hajawahi kufikiwa na Uislamu. Leo tuna misikiti Amerika ya Kusini. Tuna Uislamu Amerika ya Kusini. What a cost. What a cost. Alafu sisi tunataka tuwatamie. Na tunaambiana bwana, ukishapanda kanisa, ukishakaa na kazi yako, ukishaajiriwa, jambo la kwanza atamia. Samahani kama maneno yangu ni makali. Nisamehe kidogo. Mwambie jirani msamehe tu mtumishi wa Mungu. Sasa ndio mwalimu tuliopewa, sasa tutafanyaje? Aliacha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na shughuli zao. Walikuwa na shughuli zao. Uislamu umepiga Afrika ya Kaskazini tangu enzi za kina Mansa Kankan Musa. Wale mliosoma history mnajua hiyo kitu. Ni international business people, lakini walituma Waislamu kwenye mission field kwa gharama ya utumwa wapeleke injili. Kwenye misafara ya wazungu wanapeleka West injili, sio injili, Uislamu. Lakini leo sisi ni Wakristo, hatutaki injili ya gharama. Tunataka responsive zone, maeneo comfortable, maeneo mazuri, maeneo ambayo ukisema yes wanasema amen. Lakini anasema kama Baba alivyonipeleka ndivyo ninawapeleka. Anawaambia wanafunzi kama Baba alivyonituma ndivyo ninavyowatuma. Alimtumaje Yesu? Aliacha enzi. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu, aliondoka kwenye mazingira laini. Aliondoka kwenye mazingira laini. Nimeyaita kwa lugha ya Kiingereza comfortable zone. Mbinguni ni comfortable jamani. Kuna mahali comfortable kuliko mbinguni? Mbinguni ni comfortable. Aliondoka kwenye comfort zone. Anawaambia Wayahudi wanafunzi wake, kama Baba alivyonituma ndivyo ninavyowatuma. Kwenye Matendo 1:8 Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kuna maneno mawili yanatumika katika hii Matendo 1:8. Moja ni nguvu, lingine ni shahidi. Ni maneno makubwa sana katika huo mstari. Moja ni nguvu. Neno hili nguvu manake dunamis kwenye lugha ile ya asili.
Na neno shahidi ni neno matas kwenye lugha ile ya asili. Nguvu, ili neno dunamis ni ile nguvu inayojizalisha yenyewe, ni nguvu ya mlipuko inaweza kuleta matokeo. Anasema mtapokea nini? Nguvu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wapentekoste sasa hivi ndio vulnerable. Nilizungumza jana asubuhi jambo hili. Mitume hawana maana yoyote, mitume na manabii waongo. Kelele hazifanyi habari badiliko. Wanaenda washirika, wataenda wazee wetu wa kanisa, wataenda na wamama wachungaji kwa siri. Kanisa lazima liwe na majibu, liwe na majibu ya mateso na mashida walizonazo watu. Lisipokuwa na majibu, watayatafuta majibu mahali pengine. Nitakupa ushuhuda mmoja. Alianzisha mama mmoja ambaye hajaenda shule, hana shule ya kiroho wala shule ya kimwili. Akaanzisha kanisa chake hapo pembeni ya kanisa langu Zanzibar. Mama mmoja ambaye nilimtoa kwenye ulevi wa gongo, ana mtoto ana pumu iliyomtesa sana. Yule mama akishuhudia ya kwamba Mungu wangu anaweza kung'oa chochote, akaenda. Mama akaanza naye maombi saa 12, akapiga naye saa 1, akapiga naye saa 2, akapiga naye saa 3, akapiga naye saa 4, akapiga naye saa 5. Ilipokuwa inaingia kwenye majira ya saa 6 usiku akaingoa pumu. Wakati mimi natembelea watu wangu, mbona huyu mama haji kanisani? Baba utatusamehe sana. Tulikuwa tumeenda pale kwenye maombi, mwanangu alikuwa na shida 1 2 3, tumeombewa na mtoto hana pumu tena. Yule mtoto alikuwa anasoma shule ya sekondari Zanzibar inaitwa Nyuki TPDF Secondary School. Nilimpoteza. Amekaa na pumu kanisani muda wote. Mimi namwambia Bwana atakutokea. Akakutana na mtu akamwambia leo. Sijui kama unanielewa ninachokiongea. Nikampoteza. Na Mungu alimruhusu makusudi ili nijifunze kwamba ndani yangu Mungu ameweka dunamis. Alafu mimi naleta mchezo mchezo. Na moja ya shida tulionayo ni kwamba yako mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu wa majibu kulingana na nguvu iliyoko ndani yetu. Sisi tunacheza na ile nguvu. Unaposoma Mathayo 10 mstari wa kwanza inasema hivi, ametupa amri dhidi ya kila aina ya roho chafu na magonjwa ya kila aina.